Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Wa mtaa yuko wapi? Chairman, muendelee kushirikiana na kamati yako mpaka maji yajazwe usiku kote na yaendelee kupatikana. Likitokea tatizo lolote, chukua namba ya kwangu, chukua namba ya mkuu wa wilaya, chukua namba ya mkurugenzi wa mamlaka. Sawa? Mheshimiwa, huku maji hayatoki, mkurugenzi, maji hayatoki. Hayo ndio mawasiliano. Asante sana. Haya.
Mheshimiwa, samahani mheshimiwa, tulikuwa tuna swali,
Mkurugenzi, kuna maswali.
Swali la nini?
tulikuwa tunaomba tuwauliza kama naona kama kuna watu wa idara ya maji hapa, si wapo?
Wapo. Huyo hapo.
Ehe, tulikuwa tunauliza kwamba hivi, kwa nini maji yanakatika muda mrefu hivyo, lakini bili wanaleta bili kubwa? Alafu sasa wakati wa kuvuta hayo maji unakuta ni sehemu hapa labda mpaka hapo unaambiwa 200,000, 250,000, laki, 150,000, alafu ni sehemu kama hatua mbili. Sasa kwa uelewa wetu ambao hatujasoma maeneo hayo, tunaona kama ile hela tunayoitoa ya hela ndefu hivyo wakati wa kuvuta maji ni ili miundombinu hii ikiwa imevurugika kama hivyo hatupati maji, labda kwa mawazo yetu kwamba ile hela labda watashirikiana wataangalia tatizo ni nini, lakini hamna kuangalia. Matokeo yake wanakuja kusoma bili hewa. Unamwambia kabisa msomaji, we msomaji unayekuja kusoma, mbona unasoma hewa karibia mwezi mzima au miezi mitatu hamna maji, mbona unasoma hewa? Anakuambia hakuna hewa hapa, utapata tu bili yako.
Haya, nimeshakuelewa.
Unashangaa uniti zinakuja.
Mimi nilikuwa naibu waziri wa maji. Majibu utayapata kwangu. La kwanza, msiwabambikie wananchi bili. Maana tumia maji, lipa maji kadri unavyo. Sasa haiwezekani yani mimi nilipe kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo na wale ambao wanakuja kuandika bili asionekane tu kwamba yuko kazini, wananchi hawajapata maji. Kwa hiyo ninachokisema, la kwanza, wasiwabambikie bili, mlipe kile mnacho stahili. La pili, kuhusu kuunganishiwa, gharama za kuunganishiwa maji, mimi nawaomba mamlaka mfike katika maeneo haya ambayo maji yataanza kupatikana. Tunahamasisha waunganishiwe maji, tuende na gharama rafiki za mtu kuweza kupata maji. Hayo ndo majibu yangu.
Kuna swali lingine huko. Sisi tunakaa
Umeuliza swali, unatakiwa urekodiwe.
ndio. Sisi tunakaa nani mlimani kule juu, ndo mahali tulikowekewa nini tenki.
Tenki.
Tulichajishiwa shilingi 25,000 ya kununua eneo la kuweka tenki. Tumechanga shilingi 25,000 na zile majina yapo kwenye daftari ambayo tumechangishiwa. Na kwenye ile tenki sisi, mimi na miaka 4 tangia nihamie pale, sijawahi kuona bomba wala maji aina yote. Tunanunua maji kwenye nini?
Tenki hili jipya tuliloweka au tenki hili?
Yaani kabla hili tenki halijawekwa, mimi na miaka 4 sijawahi kuona maji. Kwa hili tenki lilivyoletwa juzi, kabla haijaletwa tulichanga shilingi 25,000 ya kununua kiwanja ili tuwekewe tenki. Sasa tulivyowekewa ili tenki, mainjinia wakaja kuweka ile tenki. Wa mwanzo tulikuwa nao, wa pili hao walioweka tulikuwa nao. Sasa hivi mnavyosema hili kiwanja ni ya idara maji, ni sawa, ni ya idara maji, sisi tumewakabidhi kwa makubaliano, tumewakabidhi.
Si mmenunua nyinyi?
Sasa inalishaje mtaa wa mlimani kule mpaka huku wakati sisi ndo tumeonunua?
Haya, maji unayotumia yametoka wapi?
Yametoka idara maji.
Yanatokea wapi? Watanzania, naomba tuelewane.
Kama
Ngoja, ngoja, ngoja. Maji mnaotumia, unajua kuna maji yanatoka Kilimanjaro. Wakizuia watu wa Kilimanjaro, sisi tusipate maji.
sasa hivi sisi tunanunua.
Naomba sasa, ukisema kwamba sisi kwa mfano maji yanakuja huku, usubiri mama.
Ndio.
Ukisema wewe, maana yake unataka kwa Kuwaambia hawa watu watakaopatiwa maji huku kwamba nyie hamstahili kwa sababu sisi ndio wenye tenki. Sisi ndio tulionunua kiwanja cha tenki.
Cha kuweka tenki.
Maji yale mama yatawapata mpaka watu wa kule.
Na wao wachangie eneo ambalo sisi tumelipia kuchangia eneo.
Sasa hayo ni matatizo ya nyinyi wenyewe mnakokaa katika kijiji, katika mtaa.
Maana ile eneo sio la idara ya maji.
Si mmenunua eneo, mmechanga mkaapa ili mjengewe tenki.
Tumenunua sisi wananchi tulioko pale. Ndio.
Sinabaki mali yenu.
Ndio.
Alafu nyie si ndio mlionunua?
Ndio sisi wale ambao tuliozunguka.
Mnataka kesho waje watoe tenki.
Sisi hatutaki tenki itolewe.
Haya, si ndio maana mmenunua?
Ndio.
Sitakaa tenki.
Ndio.
Shida ni nini?
Shida ni kwamba sisi kama wananchi wa pale ambao tumezunguka ule mlima ndio tulionunua nini? Tumechangishiwa shilingi 25,000.
Tumesikia, tunawapongeza, na ndio maana nilichokisema hapa, tunawashukuru uongozi wa mtaa kwa kutoa eneo. Kutoa eneo maana yake mmekubaliana na wananchi, mkachanga, mkatupa eneo. Shida iko wapi?
Hatujaelewa.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.